أيها المستمعون الكرام، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب إلهي بك أستجير ومن يجاري سواك. أنا إن بكيت فلن غلام على البكاء، فلا طالما استخلقت في العصيان. يا واحد في ملكه ما له الثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني لباني، أنسى فتذكرني، فكيف أنساك يا من لست تنساني. والصلاة والسلام على من قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحباب رسول الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Watukufu wa Islam, ndugu zanguni wa Islam, vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimuoneze na mwingine ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yana aliza masahaba zake na Waislamu wote wako tayari kumfuata hadi siku ya Kiyama. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi atulete miongoni mwa Waislamu kama hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla ya yote nitapenda kukuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tumche na tumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kumwogopa Allah au kuwa na hofu na Rabbul Izzati wal Jalal, hiyo ndiyo furaha kwako, ikiwa kama wewe kabisa utadumu katika maisha haya ukawa ni mwingi wa kuheshimu amri zake Allah na kuheshimu sheria zake Allah tabaraka wa taala, basi itakuwa huko ni kufaulu kulio kuwa kubwa sana. Ndugu Waislamu, na jambo lingine tu ni kusikia na kutii. Maadama atayekufahamisheni au akikupeni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa labda atakuwa ni mtu dhalili, lakini muwe ni mwenye kumsikia. Maana anakufahamisheni kwayo si maneno yake, ni maneno yake Allah tabaraka wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, imma mawdu' amma khutbatuna al-yawma unwanuha yaqul, ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo au mawaidha yetu ya leo unwani yake inasema ya kwamba asur, tarumbeti wa Islamu au parapanda wa Islamu, ndiyo mada yetu ya leo. A'inuni adhanakum, ninakuombeni Waislamu mniazimeni masikio yenu, na si kama masikio haya ambayo tunakayaona Waislamu, bali nataka yale masikio yaliyofichamana ndani ya nafsi zenu Waislamu. Maana yale yanaposhika Waislamu hufanyia kazi kile walichokisikia kwacho Waislamu. Ndugu Waislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya hii Waislamu ikitufungulia mada yetu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Watukufu Islam, vipenzi vyake Mtume Muhammad sallam, anasema Allah Rabbul Izzati wal Jalal ya kwamba wanufikha fi suri, na itapopulizwa parapanda wa Islam hiyo siku ya Kiyama, fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard. Ndugu Waislamu, viumbe vyote vipatikanavyo katika uso wa ardhi Na viumbe vyote vipakanavyo Waislamu vipatikanavyo katika mbingu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, faswa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, vyote Waislamu vitakuwa ni vyenye kuzimia au kufezahika kutokana na mlio wa tarumbeti hiyo Waislamu itakayopulizwa Waislamu. Anaweza kajiuliza miongoni mwetu hapa, je, ni tarumbeti gani hiyo Waislamu ambayo leo mpaka kwenye khutba za Ijumaa katika manabir au katika mimbari ya Nyanga imezungumzwa, ambayo ni tarumbeti Waislamu? Tarumbeti Waislamu ni kifaa ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiumba Waislamu kwa min ajili ya kazi moja tu, kuja kuhilikisha umma wote Waislamu. Tarumbeti Allah aliiumba kwa min ajili ya kuja kuhilikisha umma, kama gisi anavyotunukulia hadithi hii mtukufu kipenzi Waislamu cha masahaba ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Abu Hurairah anatuambia kwamba aliposikia aya hii Waislamu akawa anafikiria kama unavyofikiria wewe hapo ulipokaa hapo, ni tarumbeti gani hiyo ambayo mpaka leo Mwalimu Hasani kaileta kwenye mimbari ya Nyanga Waislamu? Ni tarumbeti gani hiyo Waislamu? Au ni parapanda gani hiyo ambayo Waislamu itakaye kuja kuhilikisha umma? Anatuambia Abu Huraira, na yeye amechanganyikiwa, anafikiria kitu gani, kana kwamba hapana, majibu yangu sintoyapata isipokuwa nimfuate mtukufu wa daraja ambaye ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Waislamu Abu Huraira akamwambia, ya Rasulullah, masuru ya Rasulullah, ni kitu gani hicho au ni tarumbeti gani hiyo ewe mtukufu wa daraja unasema ya kwamba itapopulizwa viumbe vyote vitatoweka, vitakufa vyote viumbe vya duniani na vitakufa vyote viumbe vya mbinguni isipokuwa vile ambavyo Allah Rabbul Izzati wal Jalal atakavyovitaka Waislamu. Ndugu Waislamu, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtazama Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr Dawsi, ya Abu Huraira, anamtafsiria kwamba lamma khalaqa Allahu samawati wal ard, ewe Abu Huraira, zama Allah Rabbul Izzati wal Jalal alipoumba mbingu na ardhi, ya Abu Huraira, jambo la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba Waislamu, aliumba tarumbeti Waislamu. Kumbe Allah alivyoitengeneza mbingu Waislamu na akaitengeneza ardhi, alivyotengeneza ardhi yake Waislamu akaipamba kwa mapambo yaliokuwa makubwa, baada ya kutia vyote tunavyoviona katika uso wa ardhi Waislamu, na Allah tabaraka taala akawa ameipamba kwa mara nyingine tena katika uso wa mbinguni Waislamu. Allah anasema kilichofuata aliumba tarumbeti Waislamu. Walisur 11 daira, tarumbeti ya Abu Huraira, Allah tabaraka wa taala alijalia midomo 12 11 Waislamu. Kullu ardhin ka'ardhi samawati wal ardi, na kila mdomo mmoja tarumbeti wa Islam. Abu anasema kwamba mtu anambia kwamba ni sawa sawa, ukubwa wake ni sawa sawa na mbingu na ardhi wa Islam. Nadhani kila mmoja wa Islam akiulizwa hapa duniani unaifahamu tarumbeti, utaileta ile ambayo wanapiga watu wa muziki. Sasa Waislamu kale tunakaona kale kalivyokaa vile Waislamu, hii ambayo Allah aliyeumba kwa sababu ya kuja kuilikisha umma wa Islam, mdomo wake tu ule mmoja wa Islam ni sawasawa, upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi wa Islam. Au jambo lingine Mtume sema kwamba ina midomo 11, wa kullu da'iratun ka'ardhi samawati wal ardi, itakuwa midomo ya Islam 11 na upana wake sawasawa na mbingu na ardhi. Na kila mdomo mmoja Islam una sauti yake Waislamu. Kuna sauti ya kutisha, kuna sauti ya baze, ambayo Waislamu hapa tunapata mafunzo makubwa sana pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoamuru Waislamu kupulizwa. Wallahi mbingu zote hizo tuziona Waislamu, ardhi hii itapukuchika pukuchika, itasambuka sambuka Waislamu, kama gisi Allah anatuambia ndani ya Qur'ani ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, idha bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddith akhbaraha bi anna madha bi anna rabbaka awha laha. Ndugu Waislamu, anasema ya kwamba Allah Tarumbeta hii itapopulizwa Waislamu, mtaiona ardhi itatetemeka na mtetemeko wa hali ya juu Waislamu, mpaka ardhi kwa kutetemeka sana Waislamu itathubutu kuzitoa maiti zote, itatoa vyote vilivyokuwa tumboni mwake kivitapika Waislamu. Waqala al-insanu ma laha, kisha atasema mwanadamu, leo nini kilichopatwa na ardhi? Mbona leo ardhi yatetemeka Waislamu? Zilzala ya Waislamu, tremblement de terre wanasema ndugu Waislamu, itatetemeka ardhi mpaka vyote Waislamu vitakuwa viko juu pale. Mwanadamu atasema ni kitu gani kilichopatwa na ardhi? Kitu gani hicho Waislamu? Waqala al-insanu ma laha yaumaidhin tuhaddith akhbaraha, ni siku ambayo Waislamu ardhi hii kwa sababu ya tarumbeti hii Waislamu kupulizwa mara moja, wallahi itazungumza, itatoa habari zote Waislamu, bi anna rabbaka uhala, kwa sababu Allah Rabbul Izza wa Jalal ndiye kaiamrisha ardhi yafanye habari kama hizo Waislamu. Yauma idhi yasduru an-nasu ashtatan, siku ambayo Waislamu mtaona watu Waislamu wakitembea Waislamu kana kwamba wallahi hawana maana matatizo ya matatizo. Kwa nini Waislamu? Liyurau a'malan, ili wakatazama matendo ambayo tuliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, yote haya Waislamu ni kwa minajili ya tarumbeti Waislamu. Ndipo mtu anambia kullu ardhin ka ardi samawati wal ardi, na vile vile Waislamu wayunfakhu fihi thalatha. Ewe Abu Huraira, na tarumbeti hii itapulizwa mara tatu. Imma nafkhati al-awwal, ama mpulizo wa kwanza, nafkhatu lisaiqi, ni mpulizo wa Islam atakayesikia wote Waislamu atabutahika na kupoteza akili kana kwamba amezimia Waislamu. Wa nafkhatu thani, na mpulizo wa pili, nafkhatu lilba'thi, ni mpulizo wa Islam utakuja kuzindua wewe umekuwa umekufa, umekuja kuzindua Waislamu kana kwamba ulikuwa umefariki, sasa umekuja tena kupa uhai kwa mara ya pili Waislamu. Ndugu Muislamu, Allah anasema tarumbeti Waislamu itapulizwa mara tatu, na siku hiyo Waislamu itakuwa ni siku kama hii ya leo Waislamu, siku ya Ijumaa Waislamu. Ndugu Muislamu, Mtume anamwambia Abu Huraira, baada ya Allah kuiumba tarumbeti Waislamu, tumesikia sifa zake Waislamu, midomo 11 na kila mdomo una sauti kali kabisa. Allah baada ya hapo Waislamu atamuumba Israfil ambaye ni malaika, kazi yake Waislamu ni kuja kuipuliza tarumbeti Muislamu. Na Allah baada ya kumba Israfil atamweka hapo Israfil wadhafamu, Allah tajalia tarumbeti ile mdomo wake Waislamu umekuja moja kwa moja mpaka kwenye mdomo wa Israfil, afu macho yake nadharu basaila arsh rahman, macho yake Israfil moja kwa moja anatazama arsh yake Allah subhanahu wa ta'ala, akisubiria nini? Kana kwamba anasubiria ili Allah ampe ruhusa aipulize Waislamu. Tarumbeti Waislamu haitopulizwa isipokuwa mara tatu Waislamu. Toka dunia ilivyoumbwa haijapulizwa, lakini itakuja kupulizwa hiyo siku dunia inakwenda kumalizika Waislamu. Katika adilla za kuonyesha kuwa kama kiyama kimefika Waislamu zote wallahi tumeshaziona zote, kama alivyotaja Mtume, walivyokuja wakazitaja masahaba, wakaja wakazitaja matabi'i tabi'ina, na leo mashekhe wanatuambia Waislamu adila zote hizo Waislamu zimeshakamilika, isipokuwa tu zinazobaki ni hizi za kuja Nabii Isa na kuja kupulizwa kwa parapanda hii Waislamu, ambayo itapulizwa itakuwa ni siku ya Ijumaa, na hapo itakuwa ndipo kiyama kitakuwa kimewadia watukufu Waislamu. Ndugu Waislamu, itapopulizwa mara ya pili Waislamu, kama Allah anatuambia kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'a shay'un 'azim, sa'ati shay'un 'azim, yawma tarawnaha tadhhal kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allah shadid. Allah anasema enyi watu, Allah hajabagua Muislamu, alikuiteni anatuita sote Muislamu na kafiri. Enyi watu, ya ayuha nasu taqu rabbakum, muogopeni Allah, muogopeni Mola wenu, muogopeni Rabbul Izzati wa Jalal. Inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim, hakika mtetemeko wa hiyo siku ya kiyama itakuwa ni jambo kubwa sana. Yauma tarawunaha, ni siku ambapo Waislamu Mtaona tadhhal kullu murdi'a, utamwona mwanamama ambaye Waislamu atakuwa akimnyonyesha mwanaye Waislamu, lakini kwa mpulizo huyu wa kwanza, nafhatul ula Waislamu, wallahi mzazi kwa shindo na vurugu Waislamu na tabu Waislamu, wallahi mama atachukua mtoto atamtupa Waislamu, anaanza mbio Waislamu. Watadha kulli dhati hamlin hamlaha, na vile vile Waislamu mtamuona mama mwenye mimba Waislamu itaporomoka, mtoto atatoka hali ya kuwa muda wake kuzaliwa Waislamu haujafika Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah ni ahadi ameahidi Waislamu, na kweli itatokea Waislamu, itatukuta Waislamu. Wataranasa sukara, mtaona watu Waislamu kana kwamba wamelewa Waislamu, wanatembea kana kwamba labda wamekunywa labda pombe Waislamu, lakini Waislamu wamahum bisukara, lakini hawakulewa Waislamu. Lakini kinachowafanya mpaka waonekane wamelewa ni adhabu yake Rabbul Izzati wal Jalal. Tunaomba Allah atujalie mwisho kwa muhimu Waislamu, na Allah asituchukua ila ameturidhia. Ndugu Muislamu, hali itanikuta Waislamu, itakukuta hapo ulipo ikiwa kama wewe umekengeuka amri zake Allah tabarak wa taala, kama wewe umejifanya masheikh wanakuambia usiku na mchana acha hili Allah hapendi, lakini still bado unafanya. Maustadhi wanakuambia usiku na mchana, Muislamu acha ufisadi, acha bangi, acha pombe, acha kamari, acha uzinifu, mja Allah, lakini kana kwamba havikwambii chochote kitu Muislamu. Wallahi ipo siku satandam, utajuta Muislamu. Ipo siku Islam. Wanasema majuto ni mjukuu, ipo siku Islam, hiyo siku ipo Islam na sio mbali, huenda labda ikawa ni kesho kutwa Muislamu. Wale wako wewe ambao unakaisikia, wallahi manabili mbalimbali zinazungumza kutokana na kumhofu Allah, lakini bado kabisa Muislamu. Ndugu Muislamu, hapa tunapata ibra ya kigogo cha malaika Waislamu. Allah alipoamrisha ipulizwe nafkhatu thani, ambayo ni nafkhatu Waislamu ya kufa viumbe vyote, Allah subhanahu wa ta'ala atajigamba Waislamu. Mpulizo wa pili Waislamu utapulizwa dunia nzima Waislamu, mbinguni na ardhini, watu wote watafariki Waislamu, watakufa, tutakufa sote Waislamu, illa masha Allah, isipokuwa wale ambao Allah tabaraka wa taala atakayewataka katika maisha ya watu Waislamu ya mbinguni hapo Waislamu. Na katika history tunaambiwa kwamba Allah atakawataka ni malaika takriban 8 Waislamu katika muda huu wa sifu Waislamu. Lakini itafika wakati Allah atamwambia malakul maut, ninaomba sasa hivi nikabidhi roho za hao malaika wenzako Waislamu. Malakul maut Waislamu wallahi atachukua amri yake Allah, maana ndio kazi ambayo Allah amempa. Atachukua roho za malaika wenzake wote Waislamu, wote watakuwa wamefariki Waislamu. Kullu man alaiha fan Waislamu, kila chote kipatanacho katika uso wa ardhi Waislamu kitatoweka Waislamu. Wabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabaki yule ambaye Muislamu ni Rabbul Izzati Jalal, atabaki mwenyewe Waislamu. Katika historia Waislamu tunaambiwa kwamba Allah baada ya hapo Waislamu ataamrisha dunia, ataamrisha mvua kunyesha Waislamu takriban miaka 500 Waislamu, miaka 40 mvua itanyesha Waislamu. Baada hapo Allah, baada ya miaka 40 mvua inanyesha tu Waislamu usiku na mchana, Allah ataiweka tena dunia na mbingu Waislamu miaka mingine 40 Waislamu imekaa hivyo tu, ni jua likali Waislamu. Baada ya hapo Waislamu, thumma nufikha fihi ukhra, kisha ataiamrisha tarumbeti hii, Allah atampa uhai tena kwa mara nyingine malaku Israfil, ili aje aipulize tarumbeti kwa mara ya mwisho Waislamu. Ndugu Muislamu, hii ndio tarumbeti ambayo tunaizungumza Waislamu. Utapoisikia tunaizungumza Islam, basi iwe ni mwanzo wa kujiandaa na matendo yaliokuwa mazuri. Maana Allah anatuambia mtume kwamba itapulizwa siku ya Ijumaa, labda baada ya salatu Ijumaa, labda ikapulizwa, huwezi jua, au labda wiki na kaikuja ikapulizwa siku ya Ijumaa, huwezi jua Muislamu. Kumbe utaposikia uwe ni mwenye kujiandaa kuyaacha yale mambo ambayo Allah asiyopenda na kuyafanya yale Allah anakaitaka uyafanye, na kuzipitia zile njia zote ambazo mtume mtukufu wa daraja alizotufunza kwazo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislamu, katika tarumbeti ya pili Waislamu, kwanza tunapata mafunzo Huu ni malaika ambaye Uislamu ni wakala ambaye ndiye ambaye anakaye sababisha anakaye mwacha mtoto yatima Uislamu. Huu ni malaika ambaye anakaye kuingilia kwako Muislamu, basi atakuacha hali yako wewe. Kama ni wazazi basi utabaki huna wazazi ukamilika, na kama ni watoto basi atamchukua ndugu yako ambaye unampenda kwa dhati. Malakul maut Uislamu, pindi Allah atapomwamuru kwa roho za malaika wenzake Uislamu, atabaki ni Allah tabaraka wa taala na yeye malakul maut. Allah tabaraka malakul maut atamuuliza, man baqiya fi khalqi ya malakal maut, ni nani aliyobaki katika mbingu yangu au katika arshi yangu malakul maut ardhini? Maana katika mtazamo wangu kana kwamba kuna kiumbe amebaki malakul maut. Ndugu Muislamu, hii ni hikma yake Allah tabaraka wa taala. Malakul maut atashuka haraka sana Waislamu, atashuka haraka sana duniani Waislamu, atakwenda kusini, kaskazini, mashariki, magharibi Waislamu. Walam ara ahadan min khalqi Allah tabaraka wa taala, lakini malakul maut msafara wake Waislamu hatamuona yeyote kiumbe, sawa mnyama hataona wala mwanadamu hataona. Atapanda mbinguni Waislamu, atatembea kusini, kaskazini, mbinguni Waislamu, hatompata isipokuwa atajikuta tu amebaki ni yeye tu na Allah tabaraka wa taala. Ambia Rabbi, lam abqa illa abduka ad-da'if malakal maut, hakuna aliyobaki duniani, hakuna Allah, nimesachi hakuna, na mbinguni nimesachi hakuna, lakini aliyobaki ni mimi tu mja dhalili dhaifu malakul maut. Ndugu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anamwambia malaika wake, malaika ambaye Waislamu kamwe hajawahi kumuudhi Allah, kamwe malaika hajawahi kumkosea Allahu Rabbul Izzati Jalal, kamwe hajawahi kuzikataa amri zake Allah tabaraka wa taala. Atambia malakal maut, alam tasma'u qawli, hivi kweli malakul mauti maishani mwako wewe hukuwahi kusikia maneno yangu yanasema kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ya malakal maut iqbid ruhak, nikabidhi roho yako, maana amri yangu ya kwamba kila mja lazima ataonja mauti. Malakul maut. Ndugu Muislam, malakul maut qala malakul maut bi'izzatik wa jalalik law kuntu a'lam anna sakarat al-maut shadidatu hakadha latalabtu minka ya rabbi an tuafiyani minka aqbad al-arwah al-ibad. Malakul maut kwa uchungu wa Islam na maumivu makali anaambia Allah, kwa utukufu wako ya Rabbi na ukarimu wako ya Rabbal alamin, wallahi laiti mimi malakul mauti ningelijua kuwa kama kweli nafsi kutoka kwa nafsi kunaumiza kiasi hichi ya Rabbi, wallahi ya Allah ningelikuwa nawafuata waja wako ya Rabbul Izzati wal Jalal kwa kuwabembeleza, nisikuwe roho zao labda kwa kuwalaghai labda na kuwapuliza ya Allah. Kumbe nafsi inauma hivi Allah, kwani sikufahamu jambo hili mapema ili nami niombe Allah labda unibadilishie kazi, unipe kazi kama ulivyowapa malaika wengine ya Allah. Maana kazi ya Uislamu itamfanya malakul mauti kuumia Waislamu. Ndugu Muislamu, ni hali imemkuta malakul mauti Waislamu. Inakuwaje mimi na wewe tunakaambiwa usiku na mchana, muogope Allah, simamisha sala tano kwa siku, lakini still bado fanyi ibada zake Allah. Inakuwaje wewe ambaye unakaiambiwa ndugu yangu unachokifanya si haki, hebu itazame haki ni hii. Kwa nini unifahamishe tu mimi? Mbona hujifahamishi? Kwa sababu labda amekaa karibu yako sana. Ndugu Muislamu, wallahi kama unafahamu jambo kama hata ambayo kwamba Allah Rabbul Izzati Jalal anakuona kwa jicho lake. Allah halali Muislamu, Allah halali Muislamu. Wale wako ambao unakaifanya fuska, wewe ambao unakaifanya ufisadi Muislamu, unakayofanya mengi ya kumuudhi Allah tabaraka wa taala, na huenda labda kabla kuja msuli yafanya mazito Waislamu, lakini wallahi na masheikh kusema usiku na mchana na walimu, lakini kana kwamba Waislamu ni mtu anachukua maji na mwaga kwenye mgongo wa bata. Waislamu tambua kwamba wallahi huyu ni malakul maut ambaye maishani mwake hajawahi kumuudhi Allah, hajawahi kumkosea Rabbul Izzati Jalal, lakini umauti wa Waislamu unamuumiza. Sio yeye Waislamu, hata mtukufu wa daraja Muhammadun sallallahu alayhi wasallam Anasema innal mauta la sakarat. Wallahi amezimia takriban mara tatu Waislamu. Kwa sababu gani Rasulullah? Kwa sababu ya uchungu wa kutokwa na nafsi Waislamu. Wallahi tujifunze kupitia mafunzo kama Waislamu, yatakupa hofu na huenda ikawa ni sababu ya kuziheshimu amri zake Allah na kuziheshimu sheria zake Rabbul Izzati Jalal na mafunzo aliyokuja nayo mtukufu wa daraja Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, na kuombea hapo mlipo Waislamu, tumtake Allah msamaha kutokana na makosa yetu, kwa sababu Allah ndiye mwingi wa huruma na msamaha kwa waja wake. Ud'u rabbakum wa ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine tena Waislamu, tunaomba rehema na amani zimwendee umma na mwingine ni Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yana ali masahaba zake na Waislamu wote kwa tayari kumfuata hadi siku ya kiyama. Tuomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Ndugu Waislamu, hii ni hali Waislamu, itanikuta na itakukuta hapo ulipo, lakini itakuwa ni vyema kabisa kwa yule mwenye akili Waislamu kwanza kujiandaa kabla tarumbeta Waislamu haijapuliza Muislamu, maana hapa atakuwa hamna msamaha tena. Muda wa ibada utakuwa tena hapo Waislamu hakuna, muda wa kibla tena msikitini Waislamu utakuwa hakuna, maana hiyo ndio dunia inakwenda Waislamu. Dunia hapo ndio itakuwa mwisho wake mja Allah. Kumbe Waislamu kuna haja hapa ulipo wallahi, hebu mrejee Mola wako, hebu mtazame huyu mtukufu wa daraja alikufunza nini tokana na dunia ya Uislamu. Yafate majambo yake Waislamu, yakumbatie kwa mikono yako miwili. Huenda wallahi mimi na wewe leo ikawa ni mwisho wa kuonana Waislamu, lakini ikiwa kama utayapata haya machache kutoka kwangu mimi ukayashika Waislamu na ukayatia katika nafsi yako na ukayatia katika maisha yako kila siku, wallahi utapata angalau kubadilika kidogo, na huenda katika hali kama hizo ukaja kumpata Allah hali ya kuwa amekuridhia Waislamu. Wallahi kuna haja ya kuzifanya ibada zake Allah tabaraka wa taala. Kuna haja Waislamu ya kusimamisha ibada kama jinsi Allah alivyotuambia. Kazi kubwa aliyokuleta nayo duniani Waislamu sio kuja kuuza sura Muislamu. Allah hajakuumba labda uje uonyeshe kwamba wewe unavaa unapendeza, hapana. Allah hajakuumba labda wewe ili uje kuonesha watu wewe ni uko sharp, labda very sharp Waislamu. Allah alikuumba kwa sababu tu ya ibada Waislamu. Khalaqtuka lilibad. Allah anasema nimekuumba kwa sababu tu ya ibada Waislamu. Na hapo ulipo nafahamu ya kwamba Waislamu kwa siku inahitajika wewe ufanye ibada mara tano Muislamu. Na jambo lingine vile unahitajika vile vile utambue kwamba ibada hiyo inakuomba vile vile ufahamu ya kwamba niifanye ibada ambayo itakayokataza kuyafanya yale ambayo Allah hataki kuyaona kwa Waislamu. Kama alivyosema kwamba inna salata kanat ala almu'minina inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Swala nzuri Waislamu kwa mwenye kuiswali ile ambayo inakayemkataza mwenye kuifanya mwenye kusali na mambo mabaya Waislamu. Kumbe ikiwa kama unasali unafanya ibada lakini bado unafanyia khiana, unafanyia hada watu Waislamu, tambua kwamba wallahi unaidanganya nafsi yako. Na mawaidha makubwa Waislamu, hebu tazama hapa mbele, miaka ya nyuma sasa tulikuwa unawafahamu nani ambaye labda alikuwa akisimama pale, unafahamu nani ambaye alikuwa anapenda kukaa pale, lakini leo Waislamu hayupo. Yuko wapi Waislamu? Amekwenda labda Amerika? Hapana Waislamu, asbahtum fi turabi dafina. Wengi wao Waislamu wallahi wamefunikwa na matuta ya madongo Waislamu. Kwa kazi yetu tulikuwa nao hapo Waislamu. Hii imetosha kuwa ni mawaidha makubwa. Sio mbali Waislamu, juzi tumemzia kijana mwenzetu Huseni. Ghafla Allah kamkhitari Waislamu. Hii imetosha kuwa ni mauidha makubwa kwako. Kwa nini tusimrejee Allah tabaraka wa taala wa Allah? Hebu tumrejee Allah kabla Waislamu hajatukuta makubwa, kabla tarumbeti Waislamu haijapulizwa mara ya kwanza. Maana ikipulizwa tarumbeti Waislamu ni alama tosha ya kwamba dunia mwisho wake ni hapo. Na hapo Waislamu patakuwa tena hamna msamaha. Hapo ibada zitakuwa tena hakuna Waislamu. Maana kila mmoja analia nafsi nafsi, roho yangu roho yangu, nini niifanye Waislamu? Waislamu, wallahi huu ni uhusiano kwako wewe, kwa yule ambaye Utakayependa kufuata usia wangu wallahi uchukue, maana nazungumza si ya kwangu mimi, ninamnukuu Allah tabaraka wa taala na nikimnukuu mtukufu wa daraja Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ndiye namnukuu Islam. Kumbe nazungumza mimi, lakini maneno yake kazungumza, aliwafunza masahaba Waislamu, wakayashika Waislamu, wakayakumbatia, na Allah akawajalia mwisho uliokuwa mwema, na baadhi yao Allah akawabashiria pepo wale wangaliki duniani. Itakuwa ni vyema Waislamu tukitafuta mawaidha makubwa Waislamu, tuwatazame hawa ndugu zetu ambao tulikuwa nao mstari wa mbele hapa, leo hawapo. Hebu tazama, piga ingalau darubini nyumbani kwenu labda au nyumbani kwako, baba yupo, mama yupo, na kama hayupo yuko wapi Waislamu? Hupo alipokwenda Waislamu, amesharejea? Hajarejea. Kumbe Waislamu, mwenye akili ni yule ambaye atakayefikiria kwamba ni kitu gani ambacho Allah anahitaji nikifanye ili akifanye, ni kitu gani ambacho Allah hapendi nisikifanye ili na mimi nikiache na ukiache kweli. Ni mafunzo gani aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yafate kwayo, na ukiyafata tambua kwamba wallahi hiyo ni njia salama kwako, na ikiwa kama wewe utapuuzia, tambua kwamba hiyo ni njia mbaya kwako. Watukufu Waislamu, hadithi yetu ya mwisho kumalizia Waislamu, kutokana na hali ya Waislamu itapopulizwa sasa, thumma nufikha fihi ukhra, na itapopulizwa kwa mara ya mwisho Waislamu, hicho ndicho sasa kivumbi, hicho ndicho kivumbi sasa kwa umma. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Allah anasema atapomfufua Israfil ndio atakuwa kiumbe wa kwanza Waislamu kufufuliwa kunako maisha ya mbinguni Waislamu. Atapuliza tarumbeta kwa mara ya tatu, fa idha hum qiyamun yanzurun, hapo Waislamu kitakuwa kimekamilika kiyama, na hapo sasa mtawaona wanadamu wakiamka hali ya kuwa ni makundi kwa makundi Waislamu. Moja ya habari ambayo iliyomfanya mama yetu mtukufu huyu Aisha, mke wake Mtume Muhammad sallam, anatuambia kwamba mtu anasema kwamba qala sallallahu alaihi wasallam, anamwambia yuhsharu Allahu an-nas yawm al-qiyama, hiyo siku ya kiyama Allah baada ya tarumbeta Waislamu kupulizwa ile ya mwisho, Allah anasema mtume ya kwamba mtaona watu wakija hufatan, wakiwa miguu chini Waislamu. Na kwa nini miguu chini? Kwa sababu Allah atakuwa ametandika dunia nzima au ardhi yake atakuwa ametandika kana kwamba ni shaba Waislamu, kana kwamba ni kioo Waislamu, lakini kina moto Waislamu. Jua likali linaongezea shaba ile Waislamu kuwa ni kioo. Sahufatan, hatuna miguu Waislamu, miguu peku Waislamu, ukikanyaga kana kwamba nyama zinabaki chini Waislamu, adhabu juu adhabu. Ndio Allah hapo ulipo, jipe mafunzo makubwa, kuwa na ibra. Ni hali itanikuta, itakukuta kama hakutanabai, hakushika amri zake Allah tabaraka wa taala kama anavyotaka Waislamu. Hufatan urran, anasema yuhsharu an-nas yawm al-qiyama hufatan urratan ghurla. Sifa tatu Waislamu. Watafufuka watu katika tarumbeti ya mwisho Waislamu wako miguu chini. Jambo la pili, hawakuvaa nguo hata moja Waislamu. Tumekaa wallahi sote uchi wa mnyama Waislamu. Urlan, na tumekaa hatukukatwa jando Waislamu, hatukufanyiwa suna Waislamu. Kinyangara kimerebera Waislamu kama tulivyozaliwa. Hali Waislamu aliposikia Aisha mke wake Mtume Muhammad mama yetu Waislamu akasema, ya Rasulullah, inakuwaje mume wangu, inakuwaje ewe mtukufu wa daraja, annasu yanzuruna ba'dhum ila ba'd, inakuwaje siku ya kiyama ya mtume miguu chini, vimuchimuchi, na huku peupe kimerefuka Waislamu, jando hakuna, sunna hakuna Waislamu, wanawake kwa wanaume Waislamu tumekaa uchi wa mnyama Waislamu. Hivi kweli watakuwa wanaume kwa wanawake hawachunguliani ya Rasulullah? Inakuwaje Rasulullah? Mtu anambia kwamba ya Aisha, ya Aisha, ewe mke wangu Aisha, al-amru ashaddu Mimman yanzuru ba'dhuhum min ba'd. Wallahi siku ya kiyama kwa hali itakavyokuwa shagarabagara itakuwa ni nzito Waislamu, mbingu itakuwa imepasuka pasuka, ardhi hivyo hivyo. Kisha Waislamu ni tambarare. Waislamu, mambo mapya kwako huje kuyaona kamwe, labda kama kuyasikia wayasikia leo tunayazungumza, labda mashekhe wayazungumza kila siku, lakini hiyo siku utaona kwa jicho lako, yatakukuta, yatanikuta. Muislamu anaambia kwamba kwa hali itakayokuwa nzito, hakuna mtu hata mmoja atakuwa na uwezo wa kumtazama. La, na mwalimu Hasani vipi, ni kikubwa ni kadogo? Hiyo hali Waislamu hakuna, hiyo hali Waislamu hakuna. Kumbe Waislamu, wallahi hii inatosha kuwa ni mauidha kwetu Waislamu. Fa idha nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Na hiyo Waislamu kwa mara hiyo ya tatu mtaona wallahi anakuja watu waliokuwa ni makundi kwa makundi Waislamu. Muda uturuhusu Waislamu, tukipata nafasi inshallah, in kana umri baqiya fi usbu'i fi shahr al-atiya, fala budda nukallim alhizb baada hizb inshallah. Ikiwa kama tutapata nafasi kwa mara nyingine tena inshallah tutazungumza kikundi baada ya kikundi, maana zitakuja kundi 12 Waislamu zinafufuka baada ya tarumbeti ya mwisho Waislamu, na kila mmoja atakuja kwa alama yake Waislamu. Ila tokana na muda Waislamu wallahi uturuhusu. Kumbe nitakuombeni Waislamu, Allah kama kitujalia kwa mara nyingine tena, wallahi tutazungumzia alhamdulillah jambo baada ya jambo lingine, na tutazungumzia alhamdulillah kundi baada lingine ili afahamike ni makundi aina gani. Je, katika makundi hayo, je, mimi na wewe tumo ndani ya makundi hayo? Ndugu Waislamu, ala thumma sallu ala al-hadi al-bashir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir faqala Allah azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Uthman وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة وأن معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداء الدين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة، ربنا أتنا في الدنيا حسنة. اللهم آت نفسنا تقواها، آت نفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ربي علمنا ما ينفعنا برحمتك الراحمين. سبحان الله يصفون وسلام الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.